Coming up.
Lakini asante kwa kuja hapa juu.
Tell me, what has Jesus done for you?
Hebu tuambie sasa Bwana amekufanyia nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo kwa miaka 3, sikio lilikuwa linatoa uchafu kwa miaka 20, na nilikuwa sisikii sikio moja kwa muda mrefu sana. Hilo ndo sijahesabu miaka.
So she said that she had a problem with her back, terrible pain with her back for miaka 3, for 3 years. And she had a problem with her ear, which usually to actually gave some fluid out of the ear, like a pus or something.
Right.
Yeah.
Yeah.
So for 20 years she had that problem with her ear. For 20, For 20 years In that ear, and she could not hear the pus.
20, for 20 years. Problem in this ear.
She could have that dirt fluid come out of her ear.
Right.
Yeah.
But today, what has Jesus done?
Na nini kimetokea leo?
Nilikuwa nimesimama pale wakati unasema jiangalie mwili wako, nikacheki sikio langu nikakuta kavu kabisa, ambayo lilikuwa linatoa uchafu kwa miaka 20. Then nikacheki sikio langu lililokuwa halisikii, niliziba sikio moja ili kuhakikisha kama linasikia. Nilivyoziba nikaa na kusikia vizuri. Kujaribu mgongo, niliinama na kuinuka, niko fiti.
So this is what she says. When you finish test our bodies and do something we couldn't do. So she tried to test our ears and she could hear well. She had to cover one ear to try to hear on the other ear, and she was able to hear. And she tested her back and there was no pain. And now she's here, she's completely healed, and she's feeling fine.
Hallelujah!
Hallelujah.
My friend, I bless you in the mighty name of Jesus.
Ninakubariki katika jina la Bwana.
Lord, I pray that you would use her for your glory.
Yes. Baba, naomba ukamtumie kwa utukufu wako.
In Jesus' name.